Yes, wakati mwingine wahenga walikuwa ni watu ambao wanaona mbali sana, yani mpaka yakikukuta utawachukia kwa kauli ambazo walikuwa wakizitoa. Kuna kauli moja inanisikitisha na huwa inanifurahisha pia, inasema kuwa na inafundisha sana kwamba shida haichagui wakati na wala haipigi simu. Haya ndo maneno ambayo tunaweza tukasema kwa kijana wetu Konde Boy Mjeshi, yani huyu ndo Harmonize. Ikiwa ni siku kadha wa kadha Harmonize akiwa anaendelea kulilia kupata haki yake ya mauzo ya nyimbo mtandaoni ambayo anadai kuwa anadhulumiwa na kampuni ya WCB. Yameibuka mapya kutoka katika mahakama ambapo alikuwa anashughulikia kesi ya mwanadada Sarah ambaye alikuwa ni mpenzi wake ama mke wake. Tujikumbushe kuwa Sarah na Harmonize waliwahi kuwa wapenzi wa muda mrefu katika kipindi ambacho Sarah alikuwa akiishi Tanzania, na inaelezwa kuwa Harmonize ndo alifanya mchakato wa Sarah kuweza kukaa hapa Bongo kama mke wa Harmonize, kwa maana Sarah hakuwa raia wa Tanzania, hivyo vibali vya uhamiaji vilithibitisha kwamba Harmonize alimtafutia kibali cha kuishi Bongo Sarah kama mke wake. Na baada ya kuwa wameachana, Sarah aliweza kufungua kesi katika mahakama za Tanzania zikidai kuwa Harmonize wagawane, yani Sarah apewe talaka na hivyo waweze kugawana kila kitu ambacho waliweza kupata wakiwa katika mahusiano au katika ndoa yao hiyo. Basi siku ya leo mahakama imeweza kutolea majibu swala hilo na kusema kuwa Harmonize alikuwa ni mume halali wa Sarah, ambapo lakini Konde Boy Mjeshi alikuwa akikana swala hilo, na inadai kuwa aliulizwa swali moja tu, Sarah sio Mtanzania na alikuwa akiishi Tanzania, na wewe inaonesha uhamiaji ulitamka mbele za watu wa uhamiaji kwamba Sarah ndo mkeo. Na je, hii kesi tuitoe katika mahakama za kesi za madai tuipeleke katika uhamiaji kwamba ulikuwa unaishi na mtu ambaye sio raia na mtu ambaye labda ni muharamia. Konde amekiri na kusema kuwa huyu mwanamama niliishi naye kama mke wangu, hivyo basi mahakama ikaamuru kuwa talaka yake apewe na waweze kugawana mali. Je, ile nyumba ya Madale ambao walikuwa wanakaa Konde Boy Mjeshi wataweza kugawana au wataipiga bei? Hayo yote tuendelee kufahamu. Na je, ni vipi studio za Konde Gang? Na je, ni vipi Konde Gang Village? Na je, kila kitu ambacho waliweza kuchuma pamoja, ni mwanadada ataondoka na asilimia ngapi na Konde Boy kubaki na asilimia ngapi? Sisi wote hatujui na ni majibu ya mahakama. Endelea kubaki hapa hapa ndani ya Perfect Media TZ ili niweze kukusanua uhondo na udaku wote ambao unaendelea katika nchi hii ya Bongo. Nipo kwa ajili yako kama msanuaji na wewe upo kwa ajili yangu kama msikilizaji. Usisahau kusubscribe na bonyeza hapo maandishi yaliyoandikwa subscribe kwa alama nyekundu, kisha unatani all notification.